Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida bado tupo katika kufahamishiana aina za majini, lakini pia tutafahamishiana miongoni mwa maruhani ambao wao pia huwa ni kinga nzuri sana katika nyumba. Miongoni mwa hao ni huyu Twahfiail. Twahfiail tunasema ni ruhani ambaye huyu ni mzuri sana, ambaye yeye anakuwa ni kinga katika nyumba, ambaye ni Malikul Karim ama Rasul Jalilu, huyu Twahfiail. Sasa ni vizuri sana kwa wale ambao waliokuwa na mashaka mashaka katika nyumba zao, wale ambao waliokuwa wanapatwa na madhila katika nyumba zao, wenye kuharibikiwa katika mahusiano yao pia ya kimapenzi, na wale wenye kupatwa na ile mitihani ya maradhi ya mara kwa mara. Sasa wakati mwingine inapendeza sana huyu Malikul Karim ambaye ni Twahfiail, huyu anaweza akawakinga mzuri sana katika nyumba yako. Sasa ni vizuri sana kwa wale ambao wenye kufuatilia, basi wanaweza wakamtumia ama pengine wanaweza wakasoma mara kwa mara, ili pengine anaweza huyu akasaidia sana katika ile nyumba kukinga baadhi ya wale watu wabaya, wale watu wachawi, wale watu ambao pia wenye kutupa vile vijini vibaya ambao nimekuwa nikiwaeleza, wale wakina Twamusin, wale wakina Dahamusin na baadhi ya wale majini wengine. Sasa huyu Twahfiail huyu mwenyewe huwa anakuwa anapambana na wale majini wabaya. Huyu anakuwa anapambana sana ili kuweza kuleta ile furaha na amani katika nyumba. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakipatwa na yale madhila ya ghafla. Watu wengi wamekuwa wakipatwa na maradhi ya ghafla. Watu wengi wamekuwa wakiwa wakitengana katika yale mahusiano yao, kwa sababu unakuta tayari ameshatumwa yule jini kwenda kuleta taharuki. Sasa huyu Twahfiail yeye kazi yake kubwa sana ni kwamba kudhibiti asiingie jini mbaya mle ndani, na furaha kupatikana mle ndani, na kushamiri katika ile hali ambayo ya amani, na kuleta ile mafanikio makubwa sana. Kudhibiti pia wakati mwingine ikiwa katika upande wa kazi inaweza kutokezea ukawa una madhila madhila katika upande wako wa kazi, mpaka ukawa unajiuliza kwa nini inatokea hivi, ikawa wewe ni mtu ambaye wa kusingiziwa singiziwa mambo ambayo yanakuwa sio mazuri, ikawa wewe ni mtu ambaye wa kusengenywa sengenywa, ikawa wewe ni mtu ambaye wa kupigwa vita mahala ambapo wewe ndo unakuwa unapata riski ambayo ile riski ndo unakuwa unaweza kuitumia pamoja na familia yako na vile watoto wako na mambo mengine kwenda kwa uzuri sana. Lakini unakuta ghafla unakuwa unaandamwa, unakuta ghafla unakuwa wewe ni mtu ambaye unayekuwa unatanga na njia, unakosa raha na unakuwa unajiuliza maswali mengi sana, kwa nini inakuwepo hivi? Kumbe pengine kuna yule jini mbaya ambaye anakuwa ametumwa ili wewe kukueleleza katika maisha yako na mwili wako pia, ile kiujumla unakuwa hausikii vizuri. Sasa huyu Twahfiail ni miongoni mwa wale maruhani wazuri sana ambao wenyewe huwa wanakuwa wanakinga ile mwili wako na nyumba yako na familia yako kiujumla. Almalikul Karim, lakini pia Raisul Jalilu, huyu yeye ndio huwa anakuwa ana sifa kama hizo. Sasa ni vipi unaweza wewe ukafanya ili mradi kuweza kudhibiti hiyo hali? Kinachotakiwa tu ni kwamba mara kwa mara unakuwa unamwita ya Twakfiail, ya Twakfiail, ya Twakfiail. Sasa huyu atateremka na kuwakinga katika ule mji ambao unakuwa unakaa, ule mji ambao wewe ndio makazi yako na familia yako. Twakfiail atasaidia sana katika ile kukinga na kufungulia mambo yako yawe katika ile hali ambayo ya mstari. Baadhi ya watu mara nyingi huwa wanakuwa ni wabaya. Baadhi ya watu mara nyingi huwa wanakuwa hawapendi maendeleo ya watu, wanakuwa na husda, wanakuwa na roho mbaya, wanakuwa wao kazi yao ni kuwarejesha nyuma watu katika mambo yao na pilika zao. Sasa hii hata Mwenyezi Mungu anakuwa hapendi. Inatakiwa wewe mara kwa mara kujitazama ule mwili wako, kutazama familia yako, kutazama mwenendo wako, kutazama pia biashara zako na kazi yako. Sasa huyu Twakfiail yeye mara nyingi sana ndo huwa anakuwa anapambana na wale majini wabaya. Malikul Karim Raisul Jalilu, huyu Twakfiail. Ni vizuri sana kuweza kufanya mara kwa mara ili kuweza kuleta ile hali ya amani katika markazi yako unapokaa, kwa sababu mwisho wa siku wewe unapokuwa unatetereka, basi na wale watu ambao walikuwa wakikutazama wewe nao pia wanakuwa wanatetereka, wanakosa mwelekeo. Sasa ni vizuri sana kujipambania mara kwa mara kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa vizuri, kuhakikisha mara kwa mara mambo yako yanakwenda sawa. Lakini ni kwamba zipo dua nyingi za kuweza kudhibiti ile nyumba yako na mwili wako, lakini wapo pia maruhani wengi ambao baadhi yao ni wazuri, ambao wanaweza wakakusaidia wewe kuweza kudhibiti ile nyumba yako, familia yako na kazi yako pia. Lakini miongoni mwa hao ni vizuri sana pia ukamtumia huyu Twakfiail. Twakfiail kwanza anakuwa ni ruhani yule ambaye mwenye huruma sana, mwenye kujali, mwenye kuthamini, na pia ni mwepesi mno sana pale ambapo unapokuwa unamwita ya Twakfiail, ya Twakfiail, ya Twakfiail, hushuka ile kwa haraka sana. Lakini mahala panatakiwa pawe pazuri, pasafi, pasokuwa na uchafu, basi Twakfiail atashuka na kuhakikisha kwamba anakuwa mlinzi katika ile mahala ambapo wewe unapokuwa unaishi pamoja na familia yako, ama pengine hata ikiwa unaishi wewe tu kama wewe mwenyewe unajitafuta katika maisha yako, basi Twakfiail atasaidia sana ile kukukinga na kukufungulia baadhi ya mambo yako kwenda kwa uzuri sana. Mashallah, mtumie huyu Twakfiail, mtumie sana Twakfiail, ataweza kukusaidia katika mambo yako. Ittakhadhu ihtiyatatu qabla taturu almaradhi.